Power. News time.
Hii ni Ghetto Radio Sheng News na unadikodiwa na Muhando. Mabesa kama saba zimetingwa Githare juu hawakutii protocol za COVID-19. Mathare Deputy County Commissioner Jacob Mwaura amedai wataendelea na operation ya kubamba wasee wafuati hizo guidelines. Alidai wenye hizo mabaesa na wenye wanaduwera hapo washafikishwa kwa kotiko. Mwaura anasema hadi wamebamba manganya utat zenye zinaoperate hiyo mtaa juu walikuwa wako chuma.
Zile hoteli zinapatikana bila kuangalia hizo regulations, wenyewe wanashikwa na kushtakiwa na hoteli kufungwa. Hiyo pia inafanyika kwa baa zenye tuko nazo, na so far kwa wiki 2 zimepita tumefunga karibu baa 7, na wenyewe wenye bars na wale wanasimamia kushikwa na kushtakiwa. Hizo baa tumefunga ni za Mathare, nyingi zikiwa pande za Huruma. Pia matatu ambazo zinafanya kazi katika hii sehemu yetu tunaendelea kuziangalia. Kwa hivi sasa karibu 9 zimekamatwa na kupelekwa kotini kwa masuala yenye inahusiana kuvunja sheria za COVID, na tunataka kuhimiza wale wenye wako kwa hiyo industry wahakikishe kuwa wanafuata sheria za COVID-19. Na pia wewe mwananchi ambao unaingia kwa matatu, usiingie kwa matatu kama imejaa ama imekaliwa, zile viti ambazo zilitengwa zisikaliwe kama zimekaliwa.
Pia naona wasee organize disco matanga hiyo mtaa akidai wanahatarisha maisha ya wadhi.
Mambo mengine ambayo tunafuatilia ni mikutano hizi za matanga, disco matanga. Hizo zimepigwa marufuku kwa sababu hakuna haja ya kufanya disco matanga kwa kifo ya mtu mmoja alafu isababishe vifo ya watu wengi zaidi, na hiyo kwa hivi sasa haikubaliki. Na kuna wale ambao wameshikwa wakifanya hizo mikutano bila kufuatilia zile sheria ambazo zinatakikana.
Magwangi utat juzi magizani walidingo wasee wanadubiz Ngara wakiwa na kidungi. Walikuwa kwa ndudhi na hizo magedha wasee wanatinga walinyafura wasee sana sana wenye wako karibu na Equity Bank. Wasee msee amechorwa kwa Wines and Spirits alisanywa maweng hadi matenje. Mwingine mwenye tuchapia na dai aliponea after kutinga mapema ndio asikutwe magedha ya kafyu.
Kuna wezi walikuja hii area yetu, wakapata mmoja wetu alikuwa ndiye anaelekea nyumbani, wakamnyang'anya kitu alikuwa nayo, kwa bags, kila kitu, masimu na pesa zilikuwa kwa bag, wakaenda. Walikuwa ni wa vijana watatu, wawili walikuwa wamesimama, baadaye kuibiwa, wakapanda pikipiki wakaenda, na waliibia mpaka vijana wengine pia hapo wawili walikuwa na gun. Hata hapa hivi kwa building yetu kuna CCTV camera. Tumefika asubuhi kuconfirm, tukaona kweli waliibiwa, walikuwa na gun, waliwaonyesha gun.
Sa juu ya hiyo ngori, Mambango aliorganize operation design Kalinuka after walirushia wasee matear gas.
Yesterday night kwa duka yangu askari walikuja siku ile masaa 3:30, masaa wakakuja, kulikuwa na operation kubwa sana. Wakakuja wakapiga kwa shimo, wakapiga tear gas 5 kwa duka yangu, na msichana ndiye alikuwa kwa duka peke yake. Nao ilinibidi nitoke, sababu msichana naye hataweza kulala sababu wanga anafunga masaa hiyo ya kufunga ikifika anafunga na analala hapo ndani. Ilibidi sasa nikuje sababu hawezi lala kwa tear gas.
Nikimalizia, bado tukibakia Ngara, saa jana kuna karau wa stenje Kopaki aligandwa na mraia hadi kunyuria Nyayo Market. Hiyo ngori iliripotiwa kwa stenje ya Pango na kurekodiwa magedha ya saa 10 hivi. Nasemekana huyo Sanse aling'orea na huyo Morio mtaani anajulikana kama Willy aka Rasta, na walizushiana juu ya tenje. Wakiendelea kuzushiana, huyo Rasta alimvaa huyo Sanse kwa mdie jamo hadi akakeio kwa ground. Mawitness wadai alienda hadi kumkanyaga kwa tumbo na ndio huyo karau akabugda asapo. After hiyo sinema Rasta aling'ada. Manjegi wa stenje ya Pango alifika scene ya crime na bodi huyo Sanse ikapelekwa Mocha Kenyatta Uni. Mambango na Dairas bado ako missing. Ningependa kusema shukran sana kwa Malion na ma-Empress wote wenye mkeep it locked to Kenya's number one Ghetto Radio. Hizi ndio riba tumezoea mtaani. Onza chapia zako kupitia tweetment at Ghetto Radio 895. Good morning.